Ubaya umeanza wao, sisi tunaumaliza leo. Na ndio maana tunasema kwamba ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Sisi miaka kadhaa iliyopita Emmanuel Okwi aliwafanya vibaya sana. Lakini sisi tukasema hapana, hawa ni ndugu zetu, tukawasamehe kidogo. Lakini hawa wamepata fursa kidogo tu mwaka uliopita, basi wakatuadhibu na wakasema kwamba nyinyi sio ndugu zenu, wakatukataa.
Kwa kikosi ulichokuwa nacho unaweza ukatoboa mbele ya Yanga.
Sio kutoboa. Leo nimempiga goli ndogo goli tatu, na kama uongo, kama sitamfunga goli tatu Young Africa ambaye ni timu ya wastaafu wa kijeshi na wastaafu walimu wa shule ya msingi kule, sawa. Kama sitawapiga goli tatu, mimi naitwa Malaika wa Zamu. Mtafuta popote.
Kwa mfano mimi nakutafutaje? Naanzaje kukutafuta wewe? Mimi sikujui, leo tunakutana hapa. Mimi nakutafutaje? Ile njia rahisi ya kukupata wewe.
Okay. Njia zipo. Njia zipo. Ingia kwenye akaunti yangu ya Instagram, kwa na TikTok, andika tu Malaika wa Zamu, utakuta kila kitu kipo changu kipo pale.
Kwa hiyo hapo mimi nikikupata mimi nikuue.
Wewe ni uwe nitakupata nichinje.
Upo tayari kufa?
Niko tayari.
Sawa.
No, lakini labda ni kitu moja kwamba leo ni siku ya ubaya ubwela.
Mimi nitakutafuta.
Na tunaposema ubaya ubwela tunamaanisha kweli kweli, yani hatutakuwa na huruma na mtu yoyote. Na huruma unamponza mtu. Kikosi uko nacho kinafahamika, hata wewe pia unaona aibu hapo ulipo. Yaani kwamba kutajia nini?
Kinafahamika, unaweza kunitajia kidogo? Yaani unaweza first level ni
Ngoja. Wewe mjui Fernandez?
mimi simjui, ndo nimemuona sasa hivi.
Utamuona.
Nimemuona Simba Day.
Okay, ngoja. Wewe mjui Barua?
Sasa barua specific.
Nikija upande wako shabiki wa Yanga, wewe mchezaji gani wa Simba unamwona?
Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu hawa watu tumeshawazoea. Wameaminishwa na kocha wao, wameshinda goli mbili, wameingia kipindi cha pili, kocha wamefuata APR wakaambia jamani, sisi tunataka tuirudishe timu kwenye mstari. Jamani waacheni hao watu tuwafunge hata goli mbili. Wakaachia na wakafungwa goli mbili wale bwana. Yule golikipa anatupa mbali na ikaingia ndani ya kwanza ya pili. Sasa sisi Gamondi akaingia na surprise. Mpaka Mkane anacheza namba 2 soma siala.
Lakini mashabiki wa Simba wanasema kwamba mmepata ushindi badala ya kutolewa kadi nyekundu, kwamba sio kwamba wachezaji wenu ndio walijituma, ila ni mpango umecheza.
Unajua nikwambia nini ndugu mtazamaji?
Hapana.
Unajua kadi nyekundu ni sehemu ya mchezo. Iwe mechi ya kirafiki lazima kadi nyekundu itolewe kama mtu umefanya makosa.
Hapana. Hapana, sasa
Kwa hiyo kama wao hawawezi kuelewa hili jambo.
Wanasema kwamba kadi nyekundu ndio imewasaidia nyinyi kupata ushindi.
Mimi naamini sio kweli, na naamini timu nyekundu, timu ikipata kadi nyekundu, timu ngoja kwanza.
hapana. Unaamini? Unaona anapenda Simba. Anaipenda Simba. Anaipenda Simba huyu mwana Simba.
Timu ngoja basi. Timu ikipata kadi nyekundu haimaanishi ndio inashinda.
Amesema timu nyekundu
Kuna timu inapata kadi nyekundu Ulaya huko na inashinda.
hapa Ulaya, sio Ulaya.
Sasa hao wao wanafikiri kadi nyekundu ndio wanaweza kushinda. Hamna, hivyo vitu havipo.
Leo nafunga ngapi Simba?
Leo mimi wakifa chini ya goli 3 hao jamaa. Mimi nitafute, mimi jina langu naitwa Nyika Zedon dada kutoka Tangibovu shule.
Unaweza ukatajia first 11 yako itakayo hapo.
First eleven ya kwanza kabisa mimi naambia kocha namba 1 Diarra kama kawaida, namba 2 kama kawaida Kwasi Watohola Kwasi, namba 3 Dickson Kibabage au yule Boka, namba 4 Baka, namba 5 Jobu kama kawaida, namba 6 Aucho, umeelewa?
Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi?
Namba 7 Max Nzengeli, namba 8 kama kawaida mtoto wetu wa Zanzibar hapo, wewe mwenyewe unamjua. Namba 9 kuna mtu mmoja hatari sana. Namba 10 Aziz Ki, namba 9 hiyo nakwambia Baleke au Dube ataanza mtu yoyote kwa sababu wote ni wakali. Namba 11 hapo Pacome Zouzoua.
Ndugu yako mwenyewe ndio mwenyewe anaogopa.
Alafu la mwisho kabisa, la mwisho kabisa mwambie hivi, sisi madingi tunawafundisha watoto wetu kucheza mpira.
Kwa kikosi
Tumemaliza, hatuna maneno mengi.